Asante mjaje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kidogo kweli. Kidogo. Dakika kidogo sawa.
Sheikh Muharram upige Ikulu. Hapo ulipopiga ni Ikulu. Na beti zangu zote nilikuwa leo nimeziingiza maneno haya kwamba shida iliyokuwa ya Waislamu, mashehe, bahati mbaya au bahati nzuri, mimi sijazaliwa kwenye dini hii niliyokuwa nayo. Nimezaliwa kwenye Ukristo kule. Baba na mama walikuwa watu wale. Nikapokea kipaimara na sakramenti. Nikamjua Yesu na Maria mtakatifu mama wa Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikasoma kipaimara kile, yani sala ya Maria ya usiku ile inasema, salamu Maria, tumbo lako limebarikiwa, sasa na saa ya kufa kwetu. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Lakini Waislamu homa iliyotupata ile sema Sheikh Muharram ni mbaya, huwezi amini. Yaani mtu yuko radhi aende kwa mganga, tena anajipanga na apewe njiwa manga kuja kukuchungulia.
Dakika 5, dakika 5, dakika 5, dakika 5. Dakika 5 nakupa, dakika 5.
Tuonyeshe.
Tuonyeshe. Dakika 5.
Anaenda kwa mganga tena amejipanga, anatafuta njiwa manga, lengo amekusudia, inafungiwa king'amuzi kuja kukufanya chizi, ili uwe jambazi utoweke kwenye dunia. Hata kwenye duka lako atakuja si mwenzako, kwenye moyo ana lake lile alokusudia, atakufanyia maajabu ili upate tabu, lakini anasema anapenda rakibu, Mola wetu jalia.
Asali Mtume.
Anakwenda kwenye darasa la mwenzake na huku achukue mate, walipokaa watoto waweze kuwakimbia, watoto wanaanguka, yeye anafurahika. Atasema nini kwa Rabuka? Huyu ninawaambia, huu ni Uislamu gani jamani? Etambueni, hivi katulogana ni mbona mnachekelea? Basi njoeni nitunzeni kama mmekusudia moyoni. Kwa hili mnapendana na mimi naunga Bwana, Ilahi Mola Rabbana aweze wasimamia. Waislamu tupendane, huruma tuoneane, na mikono tupeane, amehukumu jalia. Ugomvi kwetu haramu, amekataza karimu, ili sote tufahamu. Wallahi ninawaambia, watu wenye kugombana kesho hawataona Rabbana, watakuwa na hali mbaya, motoni wataingia. Yoyote mwenye kuhusudu mwenzake au kafanya jambo kwa mwenzake, kesho hana nafasi ya kumuona jalia, atafuata bilisi, hatoingia Firdausi, ataingia kwenye nari huku anajionea. Waislamu jamani, tupendane toka moyoni, tusipendane mdomoni, hilo ninawaachia. Mdomoni tunacheka, moyoni tumeyaweka, na hapo mnatamka twapendana, nawaambia. Kwenye kahawa tunakutana, mikono tunapeana, kumbe kwenye moyo tumenuna, huku tunajionea. Unakwenda kwa mwenzako, hutaki kuona chochote, hata mate ukamate uweze kuyachukua. Uchukue nyayo zake, uchukue alipokaa kwake, uchukue fagio lake uweze kumfanyia, hata kwenye duka lake uende peke yake, uchukue peke yako.
Sallallahu ala Muhammad.